Mr. Speaker, Omosh Jakababa 1 hour. Mr. Speaker, mimi nilikuwa STATEHOUSE na hiyo ni uongo na haiwezekani. Watu wenye waliandika hiyo kitu, hiyo ni uongo. Hiyo kitu haiwezekani. Hata ukifikiria akili yako msare STATEHOUSE, hiyo ni uongo. Hizo ni stori za jaba, ni uongo, haiwezekani. Ndio nifike STATEHOUSE nilipita mageti karibu 1 million. Hata sasa uniambie huyu jamaa ati napita tu, napita tu, mpaka apige mtu auwe. Uongo. Ule jamaa kuna nguvu gani? Hata ya kuvuruta msari pige mtu. Hapana, hiyo ni ndoto, haiwezekani. Watu wa gazeti naye hapo ni uongo. Hiyo ni uongo. Mimi nilikuwa STATEHOUSE, hiyo haiwezekani. Hiyo ni uongo. Wacha nirudi kwa Kalonzo, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii pande ya president tusidanganyane. Hii Kenya kuna wenyewe na Kalonzo hawezi kuwa president ya Kenya. Hakuna mahali popote penye Mkamba alipigania hii Kenya, hakuna. Huwezi kula mdhokoi upige mtu, huwezi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kuna wenye Kenya. Na hii Kenya lazima Jaluo ikue ndio Kenya iendelee. Lazima Kikuyu ikue Kenya iendelee. Lazima Mkale ikue. Nyi zingine mutujaze. Na si kwa baya, Mr. Speaker. Angalia, angalia, angalia serikali zote. Si Raila alikuwa. Raila amekuwa. Kikuyu alikuwa. Juzi tumefanya juu chini tukawang'oa. Lakini wajaenda wote. Kuna wengine bado wako, hawezi enda wote. Na Wakale. So Mr. Speaker, mpaka 2032 lazima Jaluo atakuwa, lazima Jaluo akuwe kwa president ya hapo, lazima atakuwa kwa serikali. Mkale atakuwa na Kikuyu hajaenda bado. Kikuyu wawezi enda, kwani hao ni wajinga, watoke kwa serikali. Wawezi toka wako. Hizi tu Wakisii. Mr. Speaker, wacha nisiongee kitu Mr. Speaker. Mr. Speaker hawezi toka. So sisi ni others. Wewe mwenye unasema umekaa hapo unasema ati Ruto one term. Hakuna kitu unaweza fanya wewe. Bwana, Kenya kuna wenyewe ndugu yangu. Kenya kuna wenyewe. Huwezi niambia ati sasa Kalonzo Musyoka ati anapewa president ya Kenya aje? Uhuru hapa amepigania Uhuru gani? Amefanya ni Mkamba mgeni hata alimeandika kwa kitabu. Enda kwa Kisii. Wa Kisii nyinyi poleni, nyinyi ni watoto wetu. Hakuna mahali popote Kisii ameandikwa, kuna usana kukutana ati Imbaramba Road, usaipata. Huwezi pata. So Mr. Speaker, kuna wenye Kenya. Jaramogi Oginga Odinga ni mingi Nairobi, Mr. Speaker. So Mr. Speaker, wale sisi tuongee tu, lakini president ya 2032 ishapangwa na utaenda maandamano raundi ukienda na William Samoei Ruto, sijui ama Ruto ni mbili juu ama Gachagua ndiye alikuwa anatutesa juu huyu Ruto wakati wetu wa maandamano na huyu wa saa hii ni vitu mbili tofauti. So ule Ruto wa kitambo alikuwa anatunyanyasa sana, lakini huyu mwenye vitu inafanyika na amenyamaza tu. Gachagua ni mtusi na amenyamaza tu. Ruto toa kucha. Ruto Kenya kuna wenyewe. Huwezi nyamaza na watu wanaongea tu. William Samoei Ruto toa kucha. Ukishindwa tutaona cha mtema kuni, sisi ndio tutaona. So Kenya kuna wenyewe ndugu zangu. Upende usipende, Ruto ni two term. Andika kwa kitabu na uende useme ni two term, na hakuna mwenye mtoa. Hakuna venye mlimuweka amutamtoa. Na sisi tuko hapo. Ukienda maandamano walege juu sasa hakuna kitu inafanyika, haijaifanyika. Kama ni walimu kugoma, si waligoma. Ruto kula Kenya yote maliza.